Kitabu cha Isaya sura ya 6 na mstari wa 8. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi.
Kamata breki pale. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina sana.
Na Bwana Yesu mwenyewe alibariki neno lake.
Amen.
Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Mtoto huyu nabii anatabiri ya kwamba amezaliwa kwa ajili yetu.
Amen.
Na malaika wanakuja kulithibitisha hilo pale walipomtokea Mariamu na kumwambia utachukua mimba.
Ndio. Amen.
Kufatana na liturujia, mwezi wa 6.
Ndio. Amen.
Sema amina.
Amina.
Kibibilia mwezi wa 6 ndipo Mariamu alipopewa taarifa za kuchukua mimba.
Amen. Amina.
Haiwezekani mwezi wa 12 akazaliwa mtoto ambaye amekamilika.
Amen. Haiwezekani.
Manake mtoto atakuwa na miezi 6.
Amen.
Kibibilia.
Amen.
Kufatana na Luka ile sura ya kwanza na mstari wa 26.
Amen.
Unaona ni mwezi wa 6 ndio Mariamu alipelekewa taarifa.
Amen.
Kwa hiyo Kristo kama atazaliwa mwezi wa 12 kama huu, manake alizaliwa premature.
Amen. Amina.
Mungu hawezi kumuumba mwanamke akamwekea uzazi wake kukamilika kwa kuumbika kwa miezi 9.
Amen. Amen.
Alafu yeye azaliwe chini ya hapo.
Yes.
Kwa maana hiyo, unaweza kujua tarehe 25 mwezi wa 12 sio tarehe kamili ya kuzaliwa kwa Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Tarehe hii ni tarehe ya kipagani.
Amina.
Ambayo kihistoria ni tarehe ya mfalme Konstantino ya kuzaliwa.
Amen. Yes.
Aliyekuwa Kaisari wa Rumi.
Amen. Amen.
Baada ya kuokoka na kuingia katika Ukristo, na yeye kwa sababu alikuwa ni mfalme, akaiingiza tarehe yake ianze kuabudiwa Kristo.
Ndio. Amen. Amina. Amen.
Kwamba ni tarehe ya Kristo ya kuzaliwa.
Amen.
Lakini toka zamani ilikuwa ni tarehe ya miungu.
Amina.
Sema amina ya radi.
Amina.
Sema amina ya radi.
Amina.
Ilikuwa ni tarehe ya miungu.
Amen.
Ambapo Nimrod,
Amen.
mtu mweusi, mfalme wa kwanza, ambaye alikuwa muwindaji mbele za Mungu, ni mjukuu wa Nuhu, ndiye aliyeanza kuwinda na kuonekana mtu hodari mbele za Mungu.
Amina. Amen. Amen.
Na kujitengenezea ufalme.
Amina.
Ndiye aliyeijenga Babeli.
Ndio.
Sema amina.
Amina.
Ndiye aliyetengeneza Babeli.
Amen.
Ambaye mtu huyu baada ya kuwa maarufu alijigeuza kuwa Mungu.
Amen. Ndio. Amen.
Akaanza kuabudiwa.
Amina.
Sema amina ya radi na ubarikiwe sana.
Amina.
Lakini Yesu kwa kuwa alikujua ya kwamba ni shetani aliiga kimvuli cha uumbaji na ujio wake.
Ndio. Amen.
Ndio kwa maana na yeye akaamua kuitumia tarehe hii ili aweze kuiua ile roho ya miungu.
Amen. Ndio.
Sema amina ya radi.
Amina.
Mungu huyu alikuwa anaitwa Mungu Jua.
Amen.
Baada ya huyu kufa, ilisemekana ameenda kwenye jua.
Ndio. Amen.
Watu wakaanza kuabudu jua.
Amina.
Sema amina ya radi.
Amina.
Ongeza tena amina nyingine na ubarikiwe zaidi.
Amina.
Piga tena amina ya kishindo.
Amina.
Katika amri 10 za Mungu, amri ya kwanza Mungu alitukataza ya kwamba yeye ni Mungu mwenye enzi.
Amen. Ndio. Amen.
Na ni mmoja.
Ndio.
Hana Hana wasaidizi.
Amen.
Hana miungu wasaidizi.
Amina.
Yeye ni Mungu wa kweli na wa pekee.
Ndio.
Na ya kwamba asitokee mtu wa aina yoyote atakayejifananisha naye.
Amen. Amina.
Au kumfananisha na viumbe vilivyoko baharini.
Amen.
Au vilivyoko juu angani.
Amina.
Wala vilivyoko juu ardhini.
Amen.
Akakataa.
Ndio.
Wala sanamu yoyote.
Amen.
Kwa mfano wake.
Amina.
Kwa sababu yeye ni roho, hashikiki.
Amina.
Sema amina ya radi na Yesu akubariki.
Amina.
Sasa ni muhimu sana Wakristo mkafahamu.
Amen.
Siku hii ya leo ni siku ya vita.
Ndio.
Kienda makanisani na sehemu nyingi, takuta wameweka visanamu.
Amen. Amina.
Takuta wameweka mti unaitwa wa Christmas.
Amen.
Christmas, ule mti ni mtu.
Amina.
Ni mzimu wa kizungu.
Amen.
Wa Kijerumani.
Amina.
Ndio ule unaovaa ile kofia nyeupe na vinguo vyekundu vile vinavyovaliwa Christmas.
Amen.
Ndio ule mzimu.
Ndio.
Na sisi hatuwezi kuabudu mzimu.
Amen.
Lazima tuuvunje na kuulaani.
Ndio. Amen.
Biblia inasema amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu.
Amen.
Lakini moyoni amemwacha Mungu.
Amina.
Leo Wakristo ili waone ni Christmas, lazima waweke lile lisanamu ndani ya nyumba yao.
Amen. Ndio.
Kile kikofia chekundu na vile vinguo vyekundu vyekundu vile.
Amen.
Mizimu yenyewe ya Afrika imetushinda.
Amen.
Tutawezaje kuapply mzungu wa mzimu wa Kijerumani?
Haiwezekani.
Lazima tuukatae.
Ndio.
Hii ni desturi ya kutegemea watu.
Amen.
Na maandiko yanasema amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu.
Amina.
Wakati moyoni mwake amemwacha Mungu.
Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.